Asante ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania mnaotufuatilia katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Ninaitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba. Sambamba na hilo, nilikuwa ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika uchaguzi wa mwaka 2020 Oktoba 28. Lakini pia ifahamike nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba 2015 hadi mwaka 2019. Ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya leo tumewaita hapa kwenye ofisi zetu za jimbo, na kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, sisi chama kikuu cha upinzani, chama chenye dhamana kubwa, tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya maendeleo na changamoto mbalimbali zinazohusiana katika jimbo letu la Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania, ifahamike kwamba leo tuna mambo ya msingi matatu ambayo tutakwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia na nyinyi Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba pia mnapaswa muweze kuyafahamu. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuzungumza na kuitolea taarifa ya msingi ni juu ya kijana wa bodaboda aliyefariki katika kata ya Kibamba, mtaa wa Hondogo. Kwanza, kwa niaba ya chama tuweze kutoa pole kwa familia ile ya Kaisi pale Hondogo. Poleni sana kwa msiba wa kijana wenu ndugu Frenki Kaisi. Lakini jambo la pili, tutoe masikitiko makubwa sana juu ya kifo cha yule kijana anayeitwa Frenki ambacho kilitokea siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 katika hospitali ya Mloganzila. Ndugu zangu waandishi wa habari, labda niwarudishe nyuma kidogo. Ninaamini baadhi ya vyombo vya habari mmesikia katika gazeti la Mwananchi, lakini katika vyombo vya habari vingine ambavyo vilitembelea familia ile, na nitoe tu historia kidogo kama ambavyo tumeongea na familia. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 9, serikali ya mtaa ya Hondogo ilipokea malalamiko juu ya kijana Frenki ambaye alilalamikiwa kwamba amebaka. Kwa hiyo mama wa binti alifika ofisi ya serikali ya mtaa akakutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu Leonard Sabul kwa ajili ya kutoa malalamiko yake, na hatimaye mwenyekiti akiwa ameongozana na walinzi shirikishi ambao ni Green Guard, wakiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa vijana wa mtaa wa Gogoni, waliongozana hadi nyumbani kwa wazazi wa Frenki. Walipofika nyumbani kwa mzazi wa Frenki, bahati mbaya mzazi wa Frenki ambaye ni mlezi alikuwa yuko kwenye majukumu yake ya kazi. Kwa hivyo mwenyekiti alichukua jukumu la kuwasiliana na mlezi ambaye ni mzazi wa Frenki kwamba kijana wako anatuhumiwa kwa kosa la ubakaji, hivyo tunamhitaji kumpeleka polisi. Kwa hiyo mzazi alikiri akasema, mimi niko mbali, lakini kama mwenyekiti upo, basi serikali na vyombo vya usalama vichukue hatua. Ndipo mwenyekiti akiwa ameongozana na Green Guard ambao wakijina ni walinzi shirikishi na mama muhusika wa binti, walienda hadi kwenye kituo ambacho yule kijana wa bodaboda Frenki akipaki. Hatimaye waliamua kumkamata yule kijana na mwenyekiti akawakabidhi wale vijana ambao ni Green Guard kwa maelezo ya kwamba anapelekwa kituo cha polisi Gogoni.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ilipofika tarehe 25 familia ya Frenki walienda kituo cha polisi Gogoni kumuulizia kijana wao, na polisi waliowakuta pale walipekua kwenye daftari, wakaambiwa hakuna mtuhumiwa kama huyo. Wakaenda kujiridhisha hadi lockup, wakasema hakuna mtuhumiwa kama huyo. Wakampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu ndiye aliyewaaminisha kwamba Frenki anapelekwa kituo cha polisi Gogoni. Mwenyekiti akawajibu kwamba ninashughulikia jambo hilo. Hatimaye familia wakaenda kituo cha polisi cha Magufuli, bado hawakufanikiwa kumpata kijana wao. Wakaenda kituo cha polisi Gogoni, amini Temboni, bado hawakufanikiwa. Siku ya tarehe 26, baada ya kumpigia mwenyekiti kwa mara nyingine tena, mwenyekiti akawaambia anashughulikia jambo hilo. Lakini kumbuka familia tayari ilikuwa imeshakwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Gogoni. Tarehe 26 daktari wa Mloganzila akapiga simu kwa mwananchi anayekaa maeneo ya Hondogo. Kwa nini daktari aliamua kufanya jitihada za kupiga simu baada ya kuona yule kijana alifikishwa siku tarehe 24 ya mwezi wa 9 majira ya saa 3 kasoro akiwa amevunjwa miguu, akiwa yuko tabani. Ilipofika tarehe 25 hawakuona ndugu. Tarehe 26, kwa sababu yule daktari alikuwa akijenga nyumba maeneo ya Hondogo, akaona jalada limeandikwa kwamba kijana anatokea mtaa wa Hondogo, ikabidi awasiliane na mwananchi mtaa wa Hondogo kwamba yuko kijana aliletwa tarehe 24 hapa Mloganzila, lakini mpaka sasa hivi hakuna ndugu yoyote aliyefika. Je, mnamfahamu kijana? Bahati nzuri sana Mungu saidia, kumbe dokta mtu aliyekuwa anawasiliana naye ni mjomba wake na Frenki. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hapo familia wakaenda Mloganzila wakamtambua kwamba ni kweli ni kijana wao. Walihuzunika sana kutokana na hali ambayo waliikuta nayo akiwa amevunjika miguu, na bahati nzuri picha tunazo kwa sababu kijana alipigwa picha, picha zipo, mkitaka tutawarushia, yani tutawapeni. Wakarudi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba mwenyekiti, ulituambia kwamba kwa nini kwamba kijana wetu anakamatwa anapelekwa polisi, lakini mbona tumemkuta yuko Mloganzila? Mwenyekiti akaendelea kuwajibu kwamba bado ninashughulikia jambo hili. Kijana akawa mahututi, akaendelea na matibabu. Siku ya tarehe 3, baada ya kuona kijana hali yake inazidi kuwa mbaya, familia waliamua kuandika barua kwa mkuu wa wilaya, na barua iko hapa, juu ya malalamiko ya kijana wao Frenki. Wakaandika barua kwa mkurugenzi, barua zikapokelewa zote siku ya tarehe 3. Wakati wakiendelea na matibabu, kijana akiwa katika hali ambayo ni mbaya, kijana alikuja kupata fahamu na akapata nafasi ya kuongea na ndugu zake, na bahati nzuri akawa ameongea na mpelelezi wa kesi hiyo, akaongea mambo ya ajabu sana, akaongea mambo ya ajabu, akasimulia kwamba baada ya kukamatwa pale Hondogo hakupelekwa polisi, alipelekwa maeneo ya shule ya msingi Gogoni, ambako mazingira yake kuna misitu kwa sababu hakuna wakazi wengi. Kijana anashuhudia katika video ambayo familia walimrekodi, anasema alipata mateso makubwa sana, alipigwa akavunjwa miguu yote, na baada ya hapo wakachukua nondo yenye futi 2 wakampelekea kwa sehemu za siri za sehemu za nyuma. Sasa baada ya hapo kijana alipoteza fahamu. Wale waliokuwa wakimtesa wakijua kwamba wameshamuua. Sasa hatujui dhamira yao ilikuwa ni nini.
Baadaye ikaja kufahamika kwamba Frank yuko Mloganzila. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba mlionisikiliza, mimi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba, kwanza tumeona kuna mapungufu makubwa sana na uzembe mkubwa sana. Baada ya kijana kufariki tarehe 6, ndipo jeshi la polisi likachukua jukumu la kumkamata mwenyekiti ndugu Sabul, kumkamata yule Green Guard na kumkamata mama wa muhusika wa binti ambaye kwamba alibakwa. Na sisi hatukatai, yawezekana kweli Frenki alibaka, na sisi tunalani kitendo hicho kama kweli Frenki alibaka na kama Frenki alikuwa na dhamira ya kubaka, tunalani hilo jambo ambalo Frenki inasemekana kwamba alibaka. Lakini kwa sasa hivi katika hoja za msingi tunazozungumzia, kwa nini jeshi la polisi toka tarehe 25 walipopelekewa taarifa kwamba Frenki anatafutwa, wao walichukua jukumu gani mpaka tarehe 6 Frenki anafariki, ndipo wanaamua kuwakamata wahusika? Kwa hiyo huo ni uzembe kwamba jeshi la polisi halikufanya kazi katika ueledi wake, na mpaka sasa hivi wako watuhumiwa wawili ambao ni Green Guard, ni vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao mpaka sasa hivi hawajakamatwa. Sasa tarehe 6 baada ya Frank kufariki ndipo sasa mwenyekiti anakamatwa, yule mama wa binti anakamatwa na yule kijana anakamatwa. Hawa wawili wako wapi? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ofisi ya mkuu wa wilaya nayo ina uzembe mkubwa katika tukio kama hili la kusikitishwa, ambao familia wameenda kuandika barua na barua iko hapa, tarehe 3 imepokelewa, mpaka tarehe 6 Frenki anafariki, hatujaona jitihada za ofisi ya mkuu wa wilaya ikiwafuatilia jambo hili. Kwa hiyo moja, hatujaona jeshi la polisi toka tarehe 25 mpaka Frank tarehe 6 anafariki halijafanya wajibu wake wowote. Watuhumiwa wanakuja kukamatwa tarehe 6 na wengine mpaka sasa hivi bado hawajakamatwa. Ofisi ya mkuu wa wilaya baada ya kupelekewa barua, tunajua familia waliona wakaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya wilaya. Je, alichukua jukumu gani? Hakuchukua jukumu lolote. Lakini jambo la tatu, serikali ya mtaa, mwenyekiti ambaye yuko ndani, yeye na wajumbe wake, yeye na mtendaji, baada ya kuwa toka tarehe 25 familia inamtafuta Frenki, wao walifanya jukumu gani mpaka Frenki anafariki tarehe 6? Ndipo sasa wanaanza kuwa na mihemko ya kuanza kuwa karibu na familia. Sasa jambo hili ni baya sana, hili jambo ni baya, jambo ambalo Frank amefanyiwa na vijana wa Green Guard ambao mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliwakabidhi akiamini kwamba wanakwenda polisi, lakini wakaenda kufanya mambo ambayo kibinadamu sio mazuri. Na tunaomba jambo hili mkuu wa wilaya afuatilie kwa makini kuhakikisha kwamba waliohusika na tukio hili la kusababisha kifo cha Frank wanakamatwa na taratibu za kisheria zinafanyika kwa haraka sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi